Na vile huyu Mutuse amesema ya kwamba niwasaidie kujenga ua ama fence ya hii shule. Wewe Mutuse, kwa sababu ndio mwenye kuuliza, nitakupatia shilingi milioni 5 ukuje uanze kujenga hii nini hapo, si ndio? Tuendelee ama tuendelee? Si mnataka tuendelee na Kenya ama namna gani? Si mimi nimewauliza, kiongozi anachaguliwa kwa ile vitendo amefanya ama kwa sababu ako na sura mzuri? Si ile vitendo mtu amefanya ama namna gani? Na ndio mimi namwambia Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi hawana maono, hawana mpango, hawana sera, wanasumbua watu na ukabila, wanatuletea chuki, wanatugawanya because they have no plan. And that is why as a nation lazima tujipange vizuri. Hii nchi tunaweza kubadilisha in a very short time if we have leaders who have ideas, who have a plan, who have a vision, who have an agenda and who can take us to the next level. Tunaelewana jameni? And I say that without fear of any contradiction. This is how we are going to change Kenya. Kenya haiwezi kubadilika kwa mambo madogo madogo, average thinking, mambo hii ya kawaida kawaida, normal, sijui nini, mambo ya ordinary. No, we have to change. We have to raise our ambition. We have to think differently if Kenya has to change. Tumeelewana jameni?